Tumeona tulisomewa pale mkopo wa bilioni 4. Kwa hiyo tutegemee kuiona Young Africans pengine ikifeli eneo hilo itaenda kufuata mkopo mwingine labda wa bilioni 6 zikiwa zinaongezeka, au pengine mna plan B specifically ambayo mtaitumia.
Kwanza kwa wataalamu wa biashara, hope tungekuwa nao hapa, wangetuelezea vizuri. Kukopa sio tafsiri ya kufeli.
Yeah. Na hakuna aliyesema kama ni kufeli.
Umegusia kusema kwamba labda mkifeli huku mtaona tena mnaenda kwenye mkopo.
Na ndio maana nimeiweka kama plan B.
Plan B, Kwa tumekubaliana kwamba taasisi zote kubwa ukisikia zinakopa haimaanishi kwamba zimefeli.
yes.
Sisi tunaamini plan A ambayo tuko nayo ya wanachama kujisajili, kama tutaweka nguvu vizuri, tutajitahidi kufanya promotion kubwa, tutatoa semina elekezi kwa wenyeviti wa matawi. Yanga ina wanachama wengi sana ambao wanataka kujisajili. Yanga ina mashabiki wengi sana wanataka kujisajili. Sisi tumezindua tu hizi kadi za Yanga Junior za watoto chini ya miaka 18. Mwitikio wake unakuonyesha kwamba tuna watu wengi ambao wanataka kuisupport club. Lakini kwenye mkutano kama ulifuatilia ndugu yangu Musa, watu walitoa maoni yao kwamba huu mfumo tunautaka lakini hatuuelewi. Alitoa mwanachama mmoja pale kwamba mfumo huu tunataka tuisupport lakini hatuuelewi, yani hamjatupa elimu ya kutosha. Sasa ni jukwaa ambalo viongozi pia tunajifunza kumbe okay, hatua tulizofanya kupata hii 1.3 billion sio mafanikio kwa sababu idadi kubwa ya watu kumbe hawaelewi wanachotakiwa wafanye. Wanataka kujiunga lakini hawaelewi. Kwa hiyo imerudi kuwa assignment kwetu, tuwekeze nguvu kubwa, tuwe na vitu vingi vya kubuni ambavyo vitasaidia promotion ya watu kuelewa na kuweza kujiunga. Tukifanikiwa hapa hatuna haja ya plan B, hatuna kabisa, kwa sababu possibility ya kufanikiwa hapa kama tumeweza kukusanya 1.5 billion na watu wakawa hawaelewi, maana yake tuna uwezo wa kugenerate more kama tutaifanya hii kwa ukubwa zaidi wa kuwaelewesha watu.
Kwa hiyo plan B ni kuifanya plan A ifanye kazi.
Sahihi kabisa.